Kutoka nifungue hii channel niko na miezi miwili. Eh? Kutoka nianzie hii channel, kutoka nianze kuupload, I think it's 2 months right now. I think it was 2 months right now manze, kutoka nianzie ku upload videos. Na watu wengi wananiuliza ni nini nimegain kutoka hiyo 2 months, sababu nimekuwa 2 months nikuwa na upload the videos, eh? Nikuwa na upload the videos, eh? Sijui ni nini nimeachieve. No, nimeachieve watu wengi, nimeachieve my YouTubers, nimeachieve more friends outside there on my country. I think nimeachieve watu wengi wa huko outside there on my country. Na alafu kitu ya pili, watu wengi wananiuliza, how do you gain something on 2 months that because you just upload more videos on your channel? Hey, sasa mi nikiulizwa swali kama hiyo, sasa mi nikasema yes, I just gain it because niligain, niliongezea tu the friends, yes, nimegain hadi pesa. I don't lies, nimegain hadi pesa, nimegain hadi pesa. No, hizo nimegain through kuongea kwa hapa, sababu huyo jamaa aliniona hapa through communicate with these people here. Someone just talk here and someone just touched. I think it's, yeah, ameguzwa akikuangalia tu video zako tu akapendezwa na video zako. Akasema acha tu nikuwe best ya huyu. Hiyo ndio nimesaidika nayo sababu nimeongezea some few friends with this channel. I think I just more friends. Sija reduce, nimeongezea friends. Kwa hivyo siwezi kusema channel ni mbaya, bado tunasonga. Bado tunasonga. Channel tunaenda, bado sijui nini mbaya, sijaanzia kugain nini. Traffic ya subscribers bado na gain slow motion. Bado niko pale 4000, sijaenda 5000. I don't know why. Bado na gain, nita gain, I think nita gain. Hii mwaka ikiisha nitakuwa nime gain subscribers. Yeah, nitakuwa nimepanda panda subscribers. Kwa hivyo I will be keep going live. Tell people, more people to join, to subscribe and leave a like there. Kwa hivyo kuna kitu moja tunafanya, tuko tunafanya. Nitakuwa naongeleshea watu na nitakuwa nafunza mambo mingi. Kwa hivyo zile story mingi nitakuwa na shoot. Video mingi zile nitakuwa na shoot ni zile za kuongelea kitu, tunaongea, tuna discuss, tunachunguza ni nini. Hiyo ndio information nitakuwa na post sana. Na kitu ikihappenika najaribu kudiscuss because this channel nimefungua juu ya hiyo kitu tu. I think this channel I was like open it for just fun. Mimi nilikuwa namfungua hii channel for just fun. Na nimeona imeanza kuni take a lot of more serious. Imeni take a lot of more. Nimepanda. Nimepanda. Si unaona? Nimepanda kuliko vile nilikuwa chini. Si unaona? Nikifungua hii channel siko na think nitapanda. I think hii channel imetuma nipande pande. I think hii ndio channel yangu like ya kwanza kunituma kunipeleka gain hata zile do nimegain, gain ile do nimegain obvious without YouTube pesa hii hainilipi, no, nimegain pesa mingi kuliko zile YouTube zingine nimei kugain. Hii nimegain do mingi. I don't lie, that is true. Because I got more friends here. Hawa watu wanani DM kwa WhatsApp, tunaongea nao hadi wananiekeza chai, unaona? Yeah. No, sasa kila naweza kusema asante everyone. Wherever you are watching, thanks so much. Yeah, thanks so much. Wherever you are, like you are watching. Yeah. Kwa hivyo nitakuwa natengeneza more videos to come. More videos to come to discuss things. Bado sijapata brand ya kusupport, kwa hivyo hakuna brand yoyote imeniita. Kwa hivyo nitakuwa tu na shoot tu video zangu tu hivyo. Kwa hivyo sina brand sahi yoyote inanilipa, kwa hivyo siwezi kushinda niki market brand ya inilipi, si unaona? Kwa hivyo niki gain, nikilipwa ndivyo nitaanza tuseme ku advertise manze, ku brand vitu sasa. Hakuna brand yoyote sasa imenishika. Kwa hivyo najaribu tu vile Obvious, I think way juu chini nitakuwa na brand ina ni support. Kwa hivyo I think the brand will come later. Kwa hivyo acha tu tuendelee kushoot videos. Brand yoyote ikikuja ni sawa, tutashoot. Kama ni aje, maisha tunasonga na vile mimi nasemanga every single day, every single day we are just growing, we are just growing, we are not going back, we are not going back. Tunazeeka, tunazeeka, na vile tunazeeka si vile mtu anafikiria vile maisha inaishi, mtu anaishi. Maisha ni opposite hapa nje. Mimi nashinda nikiwaambia kweli. Life it is opposite where you just think it. Manze, una think vile maisha ati itaenda nyewe. Maisha ni opposite. Maisha ni opposite. Brother, sister, the life is opposite here. I don't lie, that is true. Don't think how you just live. Manze, life ikwangi hivyo. Maisha ni opposite. Ukisikia maisha ni opposite, vile mtu anafikirianga vile ataishi, unakutanga si hivyo hivyo. That is true. Kwa hivyo my good advice mimi naweza kuambia the life is opposite. Na afu kitu ya pili, mashida ziishi. Leo ni mimi, kesho ni wewe. Unatoka kwa hii shida unaruka kwa hiyo shida. Shida haziishi, mashida haziishi. Ako jui. Shida haiishi uko kwa hii dunia, shida haiwezi kuisha. Kwa hivyo kwa hii dunia mimi naweza kusema hivi, uko kwa hapa duniani mashida haziwezi kuisha. Hata uko na pesa, hata wale wako na mapesa hivyo zinamwagika hivyo, shida haziwezi kuisha, shida haiwezi kuisha. Hiyo ndio kitu nimelearn in process and in life. Without my experience, shida haziwezi kuisha. Utatoka kwa hii shida urudi kwa hii shida. Sijui kama umeelewa hiyo kitu. Utatoka kwa hii shida urudi kwa hii shida. Na mtu ajuangi. Kwa hivyo mimi kinaweza kusema focus. Fuata njia. Ya, hakuna njia ingine. Vile kuna kuwa usiku na mchana ndivyo tunazeeka. Kama leo saa hii ni asubuhi, jioni nitakuwa nimerun kitu ingine ama sitakuwa. Kuna kuanga na vitu mbili, unaweza kuamka hivyo asubuhi, kesho yake usikie jioni hujafika nyumbani. Haujui. Hakuna mtu anajuanga the life second year, minute. This life we are just living for risking. Tuna risk anytime. Hako jui. Tunaishi kuhope. Sasa watu wengi wajuangi kitu kama hiyo. Hii maisha tunaisha kama kurisk. Kwanza kitu moja kwanza unafaa kuwa unaweka kwa akili. Hii maisha tunaishi kurisk. Unaweza kwenda kwa mjengo uangukiwe na kimawe. Unaweza kutokea hapo kwa baba ugongwe na gari. Anything can just happen anytime, any second. Anything it can just happen any second. This life you just living, you just risking. Do you see? Hii maisha tunaishi tunajaribu kama ku risk tu. Tuna risk. Kwa hivyo mimi kinaweza kukuambia hii maisha ukuwa na hopes. Hopes ndizo zitakuweka mbele. Kuwa na hopes. Hivyo ndivyo naweza kukuambia. Yeah. Yeah, na my name is Augustine Mavijiko. Augustine Mavijiko. Yeah, that is my name. Yeah. And if you want to find me like information about my information there, go and search there on the Google. You see how I was going to school, which school I was going, which year I was born. Everything is uploaded. I think I don't know what is like the problem. And nilijikuta niko kwa Google mimi nikashindwa ni aje. Hao ni sawa Aisuru. Mimi kile niko nataka kukuambia, focus with your life manze. Hakuna njia nyingine. Tuna focus tu, focus with your life manze. Focus na hiyo life yako. Eh? Vile tunaamuka ndivyo tunazeeka. Kuna siku utakuwa humble na kuna siku utakuwa shaggy. Hiyo ni ukweli, hiyo sikudanganyi. Saa hii uko mdogo, saa hii uko mhumble. Acha uzeeke utakuwa shaggy. Kwa hivyo vile tunalala na tukiamka ndivyo tunaendelea tukizeeka. We are just growing. Don't think we are going back. We will never go back. That is true. That is true. Every single day we are just growing. We are just growing. Tunazeeka. Tunazeeka.
Na hata naambianga watu wengi hivyo. I tell everyone, even my friends, tunazeeka. Zile mabehavior ulikuwa unafanya kitambo unafanya utazo uziwache, uupgrade zingine sasa, uupgrade mambo zingine mpya sasa. Kama uziwache. Tunazeeka. Our generation is coming. Sasa wewe ushatoka kwa market. Ukipata familia ushatoka kwa market. Sasa watoto wako ni watakuwa generation. Wako juu. Haya. I don't have something to say. Now mimi nakaweza kukuambia we are just growing. We are just growing every single day. Thanks so much. Thanks so much manze. I think mkiona nikishoot hizi video mnajua niko sawa. Mnajua niko nini? Niko sawa, niko sambamba. I think I don't have something to say. I don't have something like to say. Let me tell you one thing. Don't forget to subscribe. Leave a like, comment there. Peace out. I don't have something to say. Peace out.